Ikiwa leo ni siku ya mwisho katika mkutano mkubwa kabisa wa Africa Energy Summit ambao uliweza kukutanisha viongozi mbalimbali. Sasa siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kushirikiana katika kuhakikisha wananchi wanapata nishati bora na safi ya kupikia, hatua ambayo itaboresha afya, kulinda mazingira na kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Akihutubia mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alibainisha kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa katika kusambaza nishati ya umeme, huku juhudi sasa zikihamia kwenye utekelezaji wa mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia. Rais amesema mpango wetu wa taifa wa nishati safi ya kupikia unalenga kuondoa utegemezi wa nishati isiyo safi na yenye madhara kwa afya. Lengo ni kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia kutoka asilimia 10 ya sasa hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2030, alisema Rais Samia. Rais Samia alieleza kuwa Tanzania imefanikiwa kupeleka umeme katika vijiji vyote 12,318 na vitongoji 32,827. Kazi ya kufikisha umeme kwenye vitongoji vilivyobaki 31,532 inaendelea kwa kasi, huku serikali ikiongeza uzalishaji na kuboresha miundombinu ya usambazaji wa umeme. Rais Samia alisema, tunapongeza upatikanaji wa umeme, pia tunazingatia matumizi ya teknolojia za kisasa zinazosaidia kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambazo zimekuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira na hatari kwa afya ya wanawake na watoto, aliongeza Rais Samia. Aidha, Rais Samia alitaja juhudi za Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji wa nishati kwa nchi jirani kama Burundi, Rwanda na Kenya, huku juhudi za kuunganisha umeme na Zambia pamoja na Uganda zikiwa katika hatua za mwisho. Awali, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko alipomkaribisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhutubia, alieleza kuwa juhudi za serikali zimeongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawatt 1888 hadi 3431, hatua ambayo imeimarisha nafasi ya Tanzania katika kuendesha ajenda ya nishati safi ya kupikia. Mkutano huu wa kihistoria ulihusisha viongozi wa Afrika na wadau wa maendeleo. Ulihitimishwa leo Januari 28 mwaka huu 2025, ukijadili mikakati ya pamoja ya kuhakikisha wananchi wa Afrika wanapata nishati salama na endelevu. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.